Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, hatimaye hatima yake itajulikana hapa kesho saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, lakini saa 2 kwa saa za hapa Cameroon, Douala. Taifa Stars kesho itacheza mchezo wake wa mwisho wa kundi D dhidi ya Guinea, ambao Guinea inaonekana kama ni timu ngumu, lakini pia inakuja katika mchezo huo ikiwa inahitaji ushindi au sare ili iweze kusonga hatua ya robo finali katika mchuano hii. Je, Taifa Stars itataka kushiriki kama ambavyo ilishiriki mwaka 2009 au inashindana? Kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ameelezea maandalizi ya kikosi chake kuelekea mchezo huo dhidi ya Guinea.
Maandalizi yako sawa, tunashukuru Mungu hakuna injuries. Baada ya mechi tuliyocheza tulifanya recover nzuri, vijana wote naona wana hali. Kwa hiyo tumeweza kukaa tena tukawajenga kisaikolojia. Tulikaa chini tukadiscuss kuangalia umuhimu wa mechi na tumelielewa na wamelielewa, na imani kuwa tunaenda kujitoa kwa sababu ni kama final kwetu, tunahitaji kufanya vizuri zaidi tufikie kwenye malengo ambayo tumejipa. Kwa hiyo tunaamini kuwa inaweza kuwa ni mechi inaweza kutupa heshima, kupatia heshima na nchi yetu, na tunaamini kama tunastahili kufanya hivyo.
Okay, mechi ya kwanza na ya pili tumeona kuwa kuna mabadiliko makubwa japo timu ni tofauti. Guinea ambayo tumeiona imeonekana moja kati ya timu nzuri pia. Kesho kwa sababu ni kufa ama kupona kwetu, tunakwenda kwa ajili ya kushambulia tu moja kwa moja ama tunaingia kwa aina gani ya mchezo?
Kama kisi umesema, mechi ya kwanza ni tofauti na ya pili kwa sababu sisi ni timu yetu vijana inaendelea kujijenga kila siku kwa siku. Kwa hiyo kwa kesho tunatarajia kuona timu itakuwa bora zaidi kuliko yenye tulikuwa last time. Kuhusu na tutacheza vipi, tumejipanga kuja kuqualify kushinda. Kwa hiyo vitu inawezekana, hauwezi kusema utashambulia tu au una defend tu. Sisi tumejiandaa kuhakikisha kama tuna qualify.
Kuna wachezaji ambao uliwatumia labda kwenye mechi ya kwanza na pili ambao wanaweza kukosekana kwenye mechi ya kesho?
Hapana, wote wapo ambao nilikuwa nao wapo. Sema na imani kuwa nitapata ripoti kwa madaktari. Kuna wachezaji anaweza kuwa hakuwepo, alikuwa kwenye majeraha last time, na imani kama hivyo anaweza kupatikana. Tunasubiri leo jioni tuone kwa vipi ili tuone kama tutamuongeza naye.
Huyo ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Etienne Ndairagije. Lakini kimahesabu tu ni kwamba Taifa Stars ikishinda atakuwa na alama 6, kwa hiyo kwa vyovyote vile atakuwa anasonga tu inayofuata. Lakini kwa upande wa Guinea ambaye ana alama 4, akitoa sare atakuwa anafuzu hatua hiyo. Maana yake itakuwa anasubiri kujua matokeo kati ya Namibia dhidi ya Zambia, ambapo atakuwa anasubiri kujua kama anaongoza kundi au vipi, lakini atakuwa amefuzu. Taifa Stars matokeo ni moja tu, ushindi ndio unaweza kuiokoa. Kutoka Douala Cameroon, mimi ni Ramadhani Mwilondo, ripota wa Ayo TV.